Twende jambo lingine. Ni jambo gani niliwaambia nitawafundisha? Nisomee jambo lingine. Mifano ya walioingia mbinguni. Wa kwanza Henoko. Wa kwanza andika Henoko. Tuone sifa yake yeye. Alienda na sifa gani Henoko? Umeshaandika, nikupe andiko. Mwanzo 5:24. Tusome tuone sifa iliyosababisha aende, ili tuone kama unayo au huna. Mwanzo 5:24. Henoko. Tupitie watu hata wawili watatu. Wapo wengi walioenda mbinguni, wengi, lakini tuanze na Henoko. Mwanzo 5:24. Tuone sifa yake iliyompeleka mbinguni kwa Baba ni sifa gani? Mifano ya walioenda mbinguni kwa Baba. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24. Mstari wa 24. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Yeye alikuwa anaenda pamoja na Mungu. Yeye alikuwa anaenda pamoja na Mungu. Maana yake kilichompeleka mbinguni ni kwenda pamoja na Mungu. Hakumwacha Mungu. Usipomwacha Mungu ukang'ang'ana naye, hata kama majaribu yanapita, vikwazo vinapita, mito inakuja, hali mbaya inainuka, bado umeng'ang'ana, bado umesimama, bado unaendelea. Wapinge wasipinge, wakukwaze waache, bado umesimama, unaendelea. Mbinguni unaingia, mbinguni ni haki yako, mbinguni unaenda. Piga kelele, sema amina, na Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Henoko alienda kwa sababu aling'ang'ana, alitembea na Mungu wake bila kukata tamaa, bila kuchoka, alienda mbinguni kwa sifa hiyo. Huu ni mfano namba moja. Tumuone wa pili, anaitwa Elia. Elia, Wafalme wa Kwanza. Elia tumuone. Twende Elia, Wafalme wa Kwanza sura. Wafalme wangapi? Wafalme wa Pili, sio wa kwanza, wa pili. Wafalme wa Pili sura pili mstari wa 11. Tumuone Elia nabii. Elia mtumishi wa Mungu, Elia mtu wa Mungu mkuu sana huyu, nampenda. Wakati mwingine huwa nawaambia washirika wangu, mkoba wangu ule, nawaambia beba mkoba wa Elia. Natamani kuishi kama Elia. Elia aliishi maisha gani? Tumuone. Wafalme wa Pili sura hii ya pili mstari wa 11. Tumuone Elia aliishi maisha gani? Wafalme wa Pili sura pili mstari wa 11. Jesus. Wafalme wa Pili sura pili mstari wa 11. Umeshafungua Biblia yako? Umeshafungua? Na kusubiri ufungue, twende pamoja. Fungua, acha kukaa tu bila kufungua Biblia. Kuna faida kubwa kwenye kufungua Biblia, unathibitisha tunachojifunza. Wafalme wa Pili sura pili mstari wa 11. Biblia inasema ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale watu wawili, likawatenganisha. Naye Elia akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Janta linapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Ni sifa gani alikuwa nayo Elia kubwa? Hapa nakutajia kubwa kuliko zote. Sifa kubwa, Elia alikuwa mtu wa magoti.
Yeye alikaa magotini maisha yake yote. Ukitafuta maombi ya miaka 7, miaka 7 Elia anaweza kuomba miaka 7, yuko mbele za Bwana. Alikuwa anaweza kukaa namna hii mpaka hapa panaota sugu, ukichana na wembe au kisu damu haitoki. Alikuwa ni kitu la magoti, amekaa kwenye magoti mpaka magoti yake yameota sugu. Yeye alikaa mbele za Bwana miaka ya kutosha. Elia alidumu kuomba. Kanisa la leo linakataa kuomba, linakataa maombi. Kanisa la leo limepuuza maombi, limemwacha Mungu. Elia alikaa mbele za Bwana, ndiyo ilikuwa sifa yake kubwa. Na wewe leo ukiwa nayo inakutengenezea sifa zingine, inakutengenezea sifa zingine. Tumuone mtu mwingine watatu anaitwa Yesu aliyetuokoa. Nina raha sana kuhubiri habari za mbinguni. Yeah. Kuna mhubiri mwingine yeye anahubiri mambo ya kuzimu. Anasema kuzimu kuna mapepo 70. Kuna pepo lingine linakusumbua kwenye ndoto. Mimi sihangaiki na mambo ya kuzimu, na kueleza habari za mji unaoendea. Sema amina. Tumuone Yesu, yeye alikuwa na sifa gani aliyetuokoa? Maana mwingine anaweza akasema kwamba hizo ni sifa za watu ambao sio wokozi. Sasa ngoja nikupe za mwokozi wako sasa. Matendo ya Mitume 1:9, sifa ya Yesu. Matendo 1:9. Qualification of Jesus Christ. Tuangalia sifa ya Yesu Kristo. Matendo 1:9. The book of Acts chapter 1 verse 9. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Na huo ndio utakuwa mfano wa mwisho. Wapo wengi naweza nikakwambia watu walioenda mbinguni na sifa zao mpaka utatamani uondoke leo, lakini subiri kidogo, tumhubiri Yesu kwanza, watu waokoke. The book of Acts chapter 1 verse 9. What is the Bible says? Biblia inasema kwamba akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Jesus. Wingu likampokea kutoka wapi? Machoni pao. Sifa ya Yesu kubwa kuliko zote aliyokuwa nayo. Nikwambie niache. Haleluya. Nikwambie niache. Sifa ya Yesu kubwa kuliko zote aliyokuwa nayo. Biblia inasema alitii mpaka mauti. Utii ni sifa ya kwenda mbinguni. Moja tumeiona kwa Henoko, alitembea pamoja na Mungu. Elia tumeona alikuwa mwombaji. Yesu alikuwa mtii. Hebu sema kutii. Hebu sema tena. Sema kutii. Kutii ni bora kuliko kitu kingine chochote. Mungu analosema unatii. Mungu analokuambia unatii. Mimi kuja hapa ni matokeo ya utii. Sema amen, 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 amen. Sema amen, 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 amen. Mimi kuja hapa ni matokeo ya utii. Nisingetii usingeniona hapa. Kuungana na huyu mama kuoana, mimi nikamuoa na yeye akakubali kuolewa, ni tendo la utii. Mungu alisema naye na mimi Mungu akasema na mimi, kila mmoja alipotii tukaungana, tumekuwa mwili mmoja. Kukufundisha neno hili ni tendo la utii. Mungu amesema na mimi, nenda peleka hili somo, waambie watu wangu mji wa mbinguni. Nisingetii, usingesikia somo hili, ningefundisha kitu kingine ninachotaka mimi. Kutokutumia mafuta na maji ni tendo la utii. Mungu hataki vitu hivyo takataka. Mungu anataka watu waambiwe kweli.
Sio vitu, pewe vitu. Vitu vinawadanganya, mnaharibikiwa. Siwezi kukupa kitu cha upako nikakwambia kitakusaidia. Neno ndio msaada wako. Neno ndio msaada wako. Neno ndio msaada wako. Bebe neno. Neno sio kitu kingine.